Karibu Tuzo Online.
Lakini mechi ya Ngao ya Jamii mlicheza nao walikuwa bado ingawa hawajaimarika wenyewe kiufundi, wanasema mwalimu wao. Sasa hivi mnaenda kukutana nao wakiwa wameimarika na umewatazama namna ambavyo wanacheza. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi Oktoba 19?
Kila siku huyo mchezo ni mchezo ngumu. Ni mechi ambayo watu wote wanaangalia kwa macho mengine. So, sisi kama wachezaji tutaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya hii mchezo. Tunaamini kwamba Mungu atasaidia, kila kitu itaendelea vizuri hiyo siku. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Tumeshacheza nao barani mwaka huu. So, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu, alafu tutaendelea kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya hiyo mchezo.
Nataka uzungumzie safu yao ya ulinzi. Baadhi ya wachezaji wao ni wapya. Mwatizama namna ambavyo wanacheza. Nadhani watawapa shida au usumbufu katika huo mchezo.
Ndio hivyo nimesema ni mechi ngumu, yani ni mechi ngumu. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu.
Okay. Umeonekana kufunga kwenye mechi za dabi takriban mbili mfululizo, pengine inaweza kukuongezea hali ya kujiamini kuelekea hii dabi ambayo mnakwenda kuicheza tarehe 19.
Mimi sijui kitu gani itatokea hiyo siku, sijui itakuwaje. So mimi naamini kwamba nitaenda kupambana kama kila siku, kama kila mechi. Alafu hiyo ni mechi ngumu sana kwa timu. So nitaomba Mungu anipe nafasi na hiyo magoli.
Okay.
Max, kuna ujumbe ambao umekuwa ukiuonyesha kwenye mechi za hivi karibuni kila unapofunga kupitia moja kati ya fulana zako. Pengine kwa mashabiki wako ambao hawajafahamu nini ambacho huwa unatufikishia ujumbe mashabiki ambao wanakutazama na wadau wengine wa michezo.
Ni nafanya hivi kwa yani kuonyesha kwamba yule mtu wa huyo jina ya mtu ananisaidia sana kwa ndani ndani. So na nitaendelea kumuonesha kwa nje.
Yes.
Max, unafikiri wewe ni mmoja wa wachezaji bora Tanzania kuja hapa? So umekuwa ukiperform na watu wengi wamekuwa wakikusifia sana, ni mmoja wa wachezaji bora toka umekuja. Kwenye wachezaji watano unaweza ukajiweka hapo?
Mimi siwezi kusema kwamba mimi mchezaji bora, yani siwezi, lakini ni mchezaji ambao napambana kila siku, alafu naamini Mungu ananisaidia kila siku. Mimi sio mchezaji bora mpaka sasa hivi. Si mwaka jana tumeona wachezaji bora. Mimi mchezaji kawaida, nitaendelea kupambana na mazoezi na kazi.